Karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi tumeshuhudia Hezbollah wakifanya mashambulizi makubwa mno, lakini katika mashambulizi yao ambayo waliyafanya siku ya alfajiri Jumapili na mapema kabisa walirusha makombora zaidi ya 320, lakini pia ndege ambazo hazina rubani kufanya mashambulizi Israel, na lengo kubwa ni kulipiza kisasi kifo cha kamanda mkuu Fuad Shukri kilichotokea mwezi uliopita, na Israel walikiri kuhusika na kifo cha Fuad Shukri. Na kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah alidai ya kwamba shambulio hilo lilitageti au lilikuwa linalenga kushambulia maeneo nyeti ya kijeshi, na anasema kwa upande wake walifanikiwa kushambulia maeneo nyeti ya kijeshi ya Israel, lakini Yoav Gallant anadai ya kwamba alichokiongea Nasrallah ni uongo mtupu na hakuna uharibifu mkubwa ambao umetokea kufuatia mashambulizi hayo. Na watu wengi wamekuwa wakizungumza pia kwamba mashambulizi ambayo yamefanywa juzi basi yatakuwa na impact kubwa sana, lakini ni kawaida kwa Israel pamoja na vyombo vya magharibi kuficha namna ambavyo Israel inakuwa imepata uharibifu, na ilitajwa kwamba ni mwanajeshi mmoja wa Israel kapoteza maisha, lakini watu wanaamini kwamba huenda ni wanajeshi wengi tu ambao walipoteza maisha, lakini pia uharibifu ambao umetokana na mashambulizi hayo ukawa ni mkubwa. Lakini kwa kuwa Israel pamoja na mataifa ya magharibi pamoja na vyombo vyake vya ndani vya habari vimekuwa vikificha taarifa, lakini pia jeshi la Israel limekuwa likificha taarifa, wengi wanaamini kwamba huenda kuna kifo cha mtu zaidi ya mmoja, tofauti na IDF ilivyoripoti ya kwamba ni mwanajeshi mmoja tu aliyepoteza maisha. Kwa hiki ambacho amekifanya Hezbollah, je, Hezbollah ina uwezo gani wa kijeshi na inaweza kuanzisha vita vikubwa dhidi ya Israel? Jeshi la Israel lilisema kuwa ndege yake ilishambulia kwa ghafla maelfu ya mitambo ya kurusha roketi za Hezbollah kusini mwa Lebanon siku ya Jumapili baada ya kupata taarifa kwamba kundi hilo la wanamgambo lilikuwa linajiandaa kushambulia Israel hivi karibuni. Hezbollah ilithibitisha kuwa vikosi vyake virusha mamia ya roketi na ndege ambazo hazina rubani dhidi ya Israel. Baada ya hapo kujibu mauaji ya mmoja wa viongozi wake wakuu mwezi uliopita na kuashiria kwamba mipango yake haikutatizika kama inavyodai Israel. Hatua hii inajiri huku kukiwa na uwezekano wa vita vya moja kwa moja kati ya pande hizo mbili baada ya miezi 10 ya kushambuliana katika mpaka kati ya Israel na Lebanon, huku vita hivyo vikitoa hofu ya kuzuka kwa mapigano makali na kupelekea vita vya kikanda. Hezbollah ni nini? Hezbollah ni shirika la Waislamu wa madhehebu ya Shia ambalo lina ushawishi wa kisiasa na linadhibiti kundi lenye nguvu zaidi nchini Lebanon. Shirika hilo lilianzishwa mwanzoni mwa miaka ya 1980 na mamlaka kuu ya Shiite katika eneo hilo, Iran, ili kukabiliana na Israel. Wakati huo wanajeshi wa Israel waliteka eneo la kusini mwa Lebanon wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Hezbollah limeshiriki katika chaguzi za kitaifa tangu mwaka 1992 na limekuwa sehemu kuu ya kisiasa nchini Lebanon. Mrengo ulio na wapiganaji wa vuguvugu hilo pia ulifanya mashambulizi mabaya dhidi ya wanajeshi wa Israel na Marekani nchini Lebanon wakati majeshi ya Israel yalipoondoka Lebanon mwaka 2000. Hezbollah ilidai kuwa ilifanikiwa kuwafukuza. Tangu wakati huo, Hezbollah imedumisha maelfu ya wapiganaji na idadi kubwa ya makombora kusini mwa Lebanon na inaendelea kupinga uwepo wa Israel katika maeneo ya mpaka yanayozaniwa. Kundi hilo limetajwa kuwa shirika la kigaidi na nchi za Magharibi, Israel, nchi za eneo la Ghuba na Jumuiya ya Kiarabu. Vita vikali vilizuka kati ya Hezbollah na Israel mwaka 2006 baada ya Hezbollah kufanya mashambulizi makali Ya kuvuka mpaka. Vikosi vya Israel vilivamia kusini mwa Lebanon katika jaribio la kuondoa tishio la Hezbollah. Hata hivyo, hawakuweza kuiangamiza harakati hiyo ambayo iliweza kuongeza idadi ya wapiganaji na kupata silaha mpya na za kisasa zaidi. Kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah ni nani? Hassan Nasrallah, kiongozi wa Hezbollah tangu mwaka 1992, anatoka katika madhehebu ya Kiislamu ya Kishia nchini Lebanon. Alichukua jukumu kubwa katika kubadilisha vuguvugu hilo kuwa la kisiasa pamoja na kuwa jeshi la nchi. Pia ana uhusiano mkubwa na kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Nasrallah anafurahia heshima kubwa kutoka kwa Hezbollah kama kiongozi wa vuguvugu hilo na anatoa hotuba kwenye televisheni kila wiki, hotuba na kuzungumzia mwenendo wa kundi hilo la Hezbollah. Hezbollah ina nguvu kiasi gani? Hili ndilo swali la muhimu zaidi. Hezbollah ina nguvu kiasi gani? Je, Hezbollah wanaweza kuanzisha vita na Israel na kupelekea vita vya kikanda? Hezbollah ni mojawapo ya vikosi vya kijeshi visivyo na serikali vilivyo na silaha nyingi zaidi duniani na hupokea ufadhili na zana za kijeshi kutoka Iran. Nasrallah anadai kuwa na wapiganaji 100,000, lakini makadirio huru yanaweka idadi ya wapiganaji wa Hezbollah kati ya 20,000 hadi 50,000. Wanachama wa vuguvugu hilo walipata mafunzo mazuri na uzoefu wa hali ya juu wa mapigano na pia walishiriki katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria. Hezbollah ina wastani wa roketi na makombora 120,000 hadi 200,000 kulingana na kituo cha mafunzo ya kimkakati na kimataifa. Sehemu kubwa ya zana za kivita za vuguvugu hilo la Lebanon ni roketi ndogo, lakini pia inaaminika kuwa na makombora ya kukinga ndege na kushambulia meli pamoja na makombora ya kuongozwa yenye uwezo wa kulenga ndani kabisa ya Israel. Kundi hili lina silaha hatari zaidi kuzidi kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Je, vita kamili vinaweza kuzuka kati ya Israel na Hezbollah? Mapigano ya hapa na pale yaliongezeka Oktoba 8, siku moja baada ya wanamgambo wa Hamas kufanya shambulio ambalo halijawahi kushuhudiwa nchini Israel kutoka Gaza, wakati Hezbollah ilipofyatua makombora dhidi ya Israel kwa mshikamano na Wapalestina. Tangu wakati huo, vuguvugu hilo limerusha zaidi ya makombora 8,000 katika maeneo ya kaskazini mwa Israel na katika milima ya Golan inayokaliwa kwa mabavu na kurusha makombora ya kivita dhidi ya magari ya kivita na kushambulia maeneo ya kijeshi kwa kutumia ndege ambazo hazina rubani zenye vilipuzi. Jeshi la Israel limekuwa likijibu mashambulizi ya anga kwa kurusha makombora dhidi ya maeneo ya Hezbollah nchini Lebanon. Wizara ya Afya ya Lebanon ilisema zaidi ya watu 560 wameuawa katika muda wa miezi 10 iliyopita, wengi wao wakiwa ni wapiganaji wa Hezbollah. Lakini takriban raia 133 walikuwa miongoni mwa waasiriwa wa mashambulizi ya Israel, wizara hiyo ilisema. Lakini kwa upande nchini Israel, mamlaka zilithibitisha kuwa takriban raia 26 na wanajeshi 23 waliuawa katika mashambulizi ya Hezbollah. Lakini pia takriban watu 200,000 pia wamekimbia makazi yao pande zote mbili za mpaka. Licha ya mapigano hayo, waangalizi wa mambo wanasema pande hizo mbili hadi sasa zimelenga kuzuia uhasama bila kuvuka mipaka katika vita vya pande zote, lakini kuna wasiwasi kwamba hali inaweza kushindwa kuthibitika. Wasiwasi huu uliongezeka baada ya watoto 12 kuuawa katika shambulio la roketi kwenye eneo la milima ya Golan inayokaliwa na Israel mnamo Julai 27. Israel ilidai kuwa Hezbollah ndio waliotekeleza shambulio hilo, lakini kundi hilo lilikana kuhusika. Tarehe 30 mwezi Julai, jeshi la Israel lilitangaza kuwa limemuua kamanda mkuu wa jeshi la Hezbollah Fuad Shukri katika shambulio la anga kwenye viunga vya kusini mwa Beirut. Siku moja iliyofuata, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas Ismail Haniyeh aliuawa katika mji mkuu wa Iran, Tehran. Israel haijathibitisha wala kukanusha kuhusika kwake na operesheni hiyo.
Tangu wakati huo, eneo hilo limekuwa likisubiri majibu kutoka kwa Hezbollah na Iran ambao wote waliapa kulipiza kisasi dhidi ya Israel. Marekani inatarajia kupunguza mvutano kwa kupatanisha usitishaji mapigano na kuwaachilia mateka huko Gaza, na Washington inaweka shinikizo kwa Israel na Hamas, lakini Hezbollah imesema haitasimamisha uhasama hadi mapigano ya Gaza yatakapomalizika. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha, lakini kubwa zaidi, maoni yako ni muhimu na endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Kila wakati tumekuwa tukikusanya na kukuhabarisha taarifa na matukio yote muhimu ambayo unapaswa kuweza kuyafahamu.